Jumamosi mtalalama, hakuna pa kutokea. Dabi ipo mikono salama, wazee washakabidhiwa. Mapigo ya kiutu uzima, mzee Mpili anaifinyia. Mkiona mambo magumu kama vipi, msilete timu. Halo halo, wazee wangu, huko mmeona ngapi? Tano zinajirudia, wazee wameshasema. Shua, tano zinajirudia wazee.
Hapo umetupiga kaka.
Mimi nakwambia tano zinajirudia, wazee wameshasema. Nimempigia mzee wangu, simtaji jina, simtaji jina huyo mzee ameniambia. Kwa hiyo mimi naomba gemu hii tumewachia wazee kama alivyosema Ally Kamwe, mzee Mpili na jopo lako na wazee wengine wote tunawachia hii mechi ya kwenu.
Mimi kwa ninavyofahamu wazee hawezi kuwa makatili kiasi hicho.
Sasa kama ile mechi tu ilikuwa ya vijana, mtu kapigwa tano, wazee wana hasira, wazee wanataka kombe mara tatu.
Kuna mtu kaniambia bwana, ogopa sana mzee ambaye umri umeenda na anahisi hana cha kupoteza, anaweza kufanya chochote kile.
Sasa yeye anakufanya chochote, akiamua anakupoteza yani kabisa. Anakupoteza. Simu inaita, sorry. Naam mzee Kalinguli kutoka Sumbawanga. Ndio mzee wangu. Naam. Subhanallah. Tano nyingine.
Bwana,
Mzee baadaye nipo kwenye interview, sorry. Sawa. Sasa huyu mzee kutoka Kalinguli, mzee Kalinguli kutoka Sumbawanga.
kutoka Sumbawanga.
Na mara kwanza nimepiga simu kutoka Sipataji. Mzee kanambia tano, mzee Kalinguli naye kanambia tano kutoka Sumbawanga. Shehe wangu.
Bwana, hii kuwapa wazee dabi imekaa kitaalamu sana hii.
Ndio maana unaambiwa mapigo ya kiutu uzima. Mtu mzima ana mapigo yake ya kukupiga ili tuheshimiane. Basi. Yaani unajua tofauti vijana wakipigana watacha wazee wakipigana wanapigana kiutu uzima.
Bwana, kuna kauli moja ameitoa Ally Kamwe wakati yuko pale kwenye press, amesema kwamba wazee, hii mechi kama Yanga ikifungwa ni nyie. Yaani kawasusia mzee kwamba hii mechi
Sasa Yanga ikifungwa ni nyie wazee wangu. Nyinyi. Yaani wazee sasa kama mzee wewe unaambiwa mzee wangu, wewe usipofanikisha utajua mwenyewe bwana. Lakini mzee akisha ile jambo linaenda. Kuna mtu asataka umaarufu. Wazee wanaitaka hii mechi.
Sasa ubaya ni nini? Hata wazee upande wa pili pia hawezi kukubali.
Wazee wasikubali, wameshindwa kukubali kwa mashujaa wazee huko. Wala wazee nguvu hawana.
Wameshindwa kukubali
Kwa mashujaa wataweza huku kwetu. Kwa mashujaa wameshindwa wazee wao, wakashindwa tena.
Sasa walikuwa hawajaungana shehe, kwenye dabi wanakuja pamoja tu.
Hao wanakuja pamoja wazee wao.
Wewe unaona mpaka tajiri amerudi Bongo.
Afu mimi kilichonishangaza sasa, tajiri unakaa kikao cha dabi, sio hayupo Mangungu hayupo. Yupo tu again peke yake. Ile timu inaendeshwa kitimu. Kwa maana ya kitimu, kwa maana ya kifamilia. Afu unategemea uje uifunge Yanga ya gharibu inaendeshwa na watu. Shekhe.
Kwamba pale kuna viongozi tayari washawekwa pembeni.
Sasa kwa nini sio Kajula hayupo? Na nimeona amefuta utambulisho wake pale kwenye profile. Kwa nini hayupo? Kajula kaona hii dabi ndio nitatupiwa mzigo hapa, hem nikae kushoto.
Na Mangungu imekuwaje?
Mangungu kaona taarifa zao hawatoi kwa usahihi, kwa nini watuambie? Nasubiri.
Sema kile kikao si umeona pale sura za watu wenye mzigo?
Mizigo ipi? Kwa Mangungu yeye alikuwa njaa na Kajula.
Mate mate. Sijasema hivyo shehe.
Ndo maana yake. Yaani maana yake kwenye kikao kile maskini wametengwa. Na si vizuri kama mlimchagua CEO, mlikaa kabisa mkutano mkafanya uchaguzi, why CEO asihudhurie kwenye kile kikao? Kwa nini Mangungu asihudhurie kwenye kikao? Niwaambie Makolo Madunduka, goli tano nyingine zinawahusu. Kama mnataka zisiwahusu, kikao rudieni, mleteni Mangungu tena, mleteni na Iman Kajula.
Shehe, kwa maana unasema kwamba kama kuna mgawanyo upo basi tayari kimeshaanza kuwa dalili ya kwanza ya kupoteza mchezo.
Tayari. Mangungu goli la kwanza, Kajula goli la pili.
Yanabaki wazee ndio wanashughulika nayo.
Kadi basi yamebaki haya. Wazee wanashughulika na nini tayari. Mzee wangu ashasema. Kwa hiyo yamebaki mawili.
Wakati nyinyi mnahangaika na wazee, tumeona kuna taarifa zinaenea kwamba viongozi wamemuomba kocha kambi iende Zanzibar.
Wa Madunduka au wa Yanga?
Na unafahamu shughuli ya Pemba na Unguja.
Wadunduka au wa Yanga?
Simba.
Wa Simba ndo wameomba Zanzibar. Wameenda Zanzibar. Unajua
Wanasubiri tu kauli ya mwana sasa, jamani nendeni Zenji.
Madunduka unajua wale akili timamu hawana. Walienda wale unajua Zenji kwa ajili ya Al Ahly. Wakapigwa kidude. Wanataka waende tena kwa Yanga.
Sasa shehe Mwarabu si akamatiki.
Mwarabu akamatiki. Kwani mimi nani? Mimi ni Mswahili. Nisikufiche. Wachezaji, kila mchezaji anataka ajivunje. Za ndani unaambiwa wachezaji wanajivunja, wanaogopa dabi. Wachezaji wanajivunja, mtu anaogopa dabi. Wewe unataka kudhalilika. Sasa yule Mzize kacheza vile na yule ndo alitoa assist mbili mechi ya dabi.
Mbona Odi Moto Azikini.
Na juzi mechi ya Singida ndo kacheza vile.
Sasa mechi ya jana wamechanganyikiwa ya Yanga. Bwana Mzize ndo huyu Azizi mbona anafunga magoli ya mbali? Tutaishije sisi? Mtaishije? Subiri tarehe 20.
Kifredi kauma meno beki ya kulia.
Mungu wangu. Na anacheza kwa quality Mkude. Na niwaambie na kuomba ya Gamondi. Gamondi kocha wangu. Gamondi, nipangie mimi Mkude. Nipangie Mkude kwenye dabi.
Mchezaji mwenye dabi nyingi kuliko wote.
Kuliko wote hapa ni Jonas Gerard Mkude, na atacheza inshallah. Wewe kiwango chile kacheza na kina Alende na kina Mokoena. Afahamu siala ni.
Anaenda kucheza kina Saido lakini.
Mama yangu mzee wa miaka 99.
Mtu kazima ligi ya Ufaransa, ligi kuu Ufaransa.
Kazima ligi ya Ufaransa sasa hivi kacheza mpaka nywele zimenyonyoka. Sasa hivi shughuli ana Saido Ntibazonkiza. Yaani na kama nawaambia kama Simba mtategemea Saido Ntibazonkiza ndo awape kombe na mchezaji wenu tegemezi, tutachukua makombe miaka na miaka mfululizo. Simba kuna wazee na ndio klabu inayotunza wazee. Kwa nini nakwambia hivyo? Alishakuja Saido Ntibazonkiza na yupo pale. Sisi tumemwacha kwa sababu ya uzee wake.
Kwa maana hiyo kuna wachezaji wa Simba angekuwa Yanga nao angekuwa amekabidhiwa hii mechi.
Sasa mimi nakwambia, yani Saido angekuwa Yanga amekabidhiwa mechi, ni mzee.
Kwamba angekuwa amekabidhiwa mechi. Kwamba wazee day.
Wazee day. Sasa wazee day. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Mimi niwaambie Madunduka, si chini ya goli 3 mnakufa. Si chini ya goli 3 mnakufa. Kwa maana thalatha, wahid, ithna, thalatha. Wanakufa. Nani ananisumbua? Akaya Ibra Kledi, akaya Ali Salim. Hakuna mchezaji yeyote mwenye quality anaweza kuanza Yanga kutoka Simba. Mchezaji ambaye anaweza kidogo akacheza Yanga, nisikilize.
Hapo hapana kaka. Kuna Inonga ujue.
Nisikilize, hakuna mchezaji yoyote mwenye quality Simba anayepata Yanga namba zaidi ya huyu Chama Clatous, na yeye ndo atapata namba nini ya kubeba viatu vya Pacome Zouzoua mazoezini, si kucheza uwanjani.
Wewe acha mambo yako.
Mimi nakwambia yeye hata namba atapata kubeba viatu vya Inonga na nini shekhe, unacheza kwa Dickson Job, unacheza kwa Ibra Baka mjeshi, wewe unacheza kwa nani?
Inonga unamchukuliaje?
Ibra Baka mpaka wakina nani Shalulile wenyewe waliokuwa wanamwita nani wanathibitisha bwana ukuta wa Yanga mgumu.
Kaka, timu ya taifa ya Kongo amezima yule ujue.
Amezima yeye. Ibra Baka timu ya taifa Tanzania mbona anazima? Tunalizarau taifa letu. Hakuna beki Shabalala mzee awafiki kwa Lomalisa Kibabage, Kapombe ndo kaoza. Kaoza.
Bwana, kuna pale mbele Yanga kuna vitu vinachanganya kidogo. Musonda, Mzize, Gwede.
Wele. Ndo hapo sasa Madunduka anapochanganyikiwa. Na wazee wakizidi kuchanganya, Mungu wangu. Dunduka namuonea huruma. Magari simameni. Magari. Simba, brasa. Simba tobai. Wasalimia, msalimia yule mzee Kirungule. Simba anatoboa wapi Sheikh?
Ngoma inaenda Sumbawanga ile.
Ngoma inaenda Sumbawanga, mzee Kirungule. Taarifa inamfikia kule.
I say.
Mechi washakabidhiwa wazee, wakifungwa wao.
Bwana, sasa endapo Simba amecheza Ali kapoteza mechi mbili na Mashujaa na Ihefu hajapata alama tatu. Anaenda kukutana na Yanga kwenye ligi na ndio kombe pekee ambalo wamesaliwa nalo. Hii si itawapa shida katika nafasi ya pili kwenda ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Na mimi natamani wakacheze shirikisho kwa sababu quality ya kucheza klabu bingwa hawana. Na naona wakienda klabu bingwa watadhalilika.
Shaona quality vipi, amefikaje robo finali kaka?
Robo finali wamefika kimazonge mazonge, kundi lao laini na kibahati bahati, sijui alitumia njia gani wala mpaka wakafika robo finali. Hawana quality huo wa kufika robo Madunduka. Niamini mimi ndugu yangu Peter, hawana quality hiyo. Kwa mchezaji gani pale mmoja mmoja? Benchika ndo tumeona kipara chake. Kumbe anakiwalaza wanaficha.
Na juzi baada ya mechi kakaa kama dakika 20 akiwa,
Sasa alikuwa anawaza, da Simba, nyinyi mliniambia nakuja Yanga nilocheza nao finali, why mmenileta huku Udundukani? Kawaza huyo akatoka Benchika Beni Kinyaia. Huruma shekhe. Hii timu alhamdulillah Mwenyezi Mungu akunileta Yanga. Brother, shukuru Mungu. Ndio timu pekee yake. Mimi sikuwa hivi bro. Wewe mwenyewe unajua. Mimi nilikuwa Ndayana. Lakini Yanga shekhe.
lakini saizi
GSM bwana, Mwenyezi Mungu akuweke engineer miaka yote hapo.
bwana Alikama ameposti msimamo pia Instagram. Wa kwanza Yanga, wa pili Azam, wa tatu Simba, wa nne Coastal Union. Alafu kaandika Coastal Union hapo wenetu mkijikaza kidogo tu kuna jambo linawezekana hapo.
Nakwambia kwa sababu tayari nafasi ya pili ya Ngoki Azam FC. Dunduka anakuja, nisikilize.
Sasa angoki vipi? Angoki vipi? Yanga Simba akiwafunga Yanga akawafunga na Azam.
Nani? Simba mfunge?
Anakuwa shampita. Akimfunga Yanga, akimfunga Yanga akamfunga na Azam.
Anamfunga Tanga au Yanga? Rudi Tanga au Yanga?
Hawezi kumfunga. Unajirudia msimu wa 2015 mtu anapigwa nje ndani. Ule msimu anapiga Malimi Busungu, anapiga Hamis Joseph Ntambwe. Ule msimu anapiga Donald Ndombo Ngoma, anapiga Hamis Tambwe. Ule msimu unajirudia kampa kampa tena. Sasa Zuzu apumzika kwa amani baba. Hii mechi hata haikutaki. Ikiwezekana hata asicheze tu.
Nani Pacome?
Sasa madunduko kumwekea Pacome, si unatafuta kifo na kiama.
Kwamba
Makolo unataka uwaekee Pacome? Unataka umwekee Watola? Hiyo kesi, yani wazee nawa nini? Pacome naye acheze. Ah, jamani Yanga acheni mambo yenu bwana.
Kwamba mgonjwa wa kichwa unakuwa umempa dawa ya ukimwi au?
Sasa mambo gani hayo? Yaani wewe unataka Pacome acheze hiyo dabi, acheze ya Okwasi ya Tola. Napo wazee na bwana, Yanga tuwe na huruma bwana, madunduka nao timu Sasa wazee wana huruma bwana, zipungue pungue zile hata 7 hivi zinatosha.
Umeanza kwamba wazee wana huruma tena.
Sasa
I say.
Akiwalaza siwezi kuitungia, hakina hadhi ya kupata mashairi yangu. Kiwalaza kile cha kidunduka kabisa. Na wachezaji wa Simba wanasema wachezaji wazuri fitness juu hawana, wanajua wanashindia more extra. Pesa hakuna.
Lakini tajiri amerudi sasa.
Amerudi kufanya nini? Ndio kawaida yake huyo. Anaitisha kikao afa anakaa pembeni, ikifungwa anatulia hivi kwanza. Anasoma rada, ikishinda. Sasa hivi ana mtindo anaingia Insta live. Insta live anasalimia na kina Lux mashabiki wa Simba. Oya.
Anasema atasikiliza kero zao kupitia
Anasikiza kwa nani Insta live? Wewe boss unaingia Insta live? Boss, ushakumwona GSM ana muda wa kuingia Insta live? Wacho kina Ally Kamwe, mwache Ahmed Ally ndio aingie Insta live. Wewe kispika. Boss, na msemaji wako kispika, sasa tunajua nani boss. Acheni mambo ya ajabu.
Bwana shukrani.
Bwana sijamaliza. Ghari bwana kaa. Ukimuuliza Yanga bingwa ana maana yake. President akiongea kidogo asante. Sasa boss, vipi hapo tutazungumzia kero? Muda gani? Boss, waza timu yako. Na sio wao kila akija anazungumzia mambo ya biashara. Simba ukitaka kujua hajafanikiwa. Simba unajua wamechukua kombe. Wewe huwezi kujua. Na wanaenda kuchukua kombe. Kwa sababu ya nini nakwambia hivyo? Simba wanaenda kuchukua kombe, wameshachukua sasa hivi makombe yao ya WhatsApp channel, washachukua makombe yao ya kibegi kuwa mashabiki bora. Upuuzi kabisa. Wewe eti shabiki bora tumpata tuzo ya mashabiki. Mmepozwa tu madunduka kwa sababu mmefungua tu African Football League nyumbani.
Tupe kitu cha mwisho kaka tumalize.
Kitu cha mwisho mimi niwaambie tu. Niwaambie madunduka na narudia shairi langu samani. Mtanisamee tu ndugu zanguni. Jumamosi mtalalama hakuna pa kutokea. Dabi ipo mikono salama, wazee washakabidhiwa. Mapigo ya kiutu uzima, mzee Mpili anaifinyia. Waleteni, waleteni madunduka Jumamosi. Salamu na watumia madunduka ukoloni. Wazee wameniambia zile tano zipo njiani. Naam, mzee wangu. Ndio. Mzee bwana punguza bwana. Wapunguza mzee wangu, acha bwana wa. Mzee usiwe serious sana, wazee wangu punguzeni bwana, nao timu unajua madunduka. Mungu wangu, 5 7.
Huyo kutoka wapi? Yule alikuwa Sumbawanga. Yule wa kwanza alitoka Tanga. Huyu kutoka wapi?
Ikwilili.
Kaka, shughuli ishakuwa nzito.
Ikwilili blaza.
Shughuli ishakuwa nzito.
Shughuli ishakuwa nzito. Baadaye mzee wangu, baadaye.
Tukutane Jumamosi.
Tukutane mzee.